Kwa wale wasiofunga mikono wanaposali, wakaiachia mikono yao bila kuifunga, wakauacha mwenendo sahihi wa Mtume uliothibiti katika Bukhari na Muslim na Muwatta ya Imam Malik na vitabu vingine vya hadithi vya Sunan ambazo zinataja hadithi na athari za masahaba wa Mtume
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Taban tumemsikia huyu mzungumzaji katika hii clip akidai kwamba sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kunyanyua mikono na kuifunga ndani ya sala, na akiwashutumu ambao hawafungi mikono katika sala kwamba wao wanakwenda kinyume na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kafikia mbali zaidi akidai kwamba ni sunna mitume wote, si mtume wetu sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na sisi tunamwambia kwamba madai yake hayo ni madai hewa, na dalili alizotegemea katika mazungumzo yake ni dalili dhaifu. Hadithi zote zilizokuja katika suala zima la kuhimiza kufunga mikono katika sala ni hadithi dhaifu,
kwa mikono, na kwamba Mtume ametuhimiza tusali kama tulivyomwona yeye akisali. Anasema al-Allamah al-Albani rahimahullah, alladhina yuslibuna aydiyahum fi as-salah yantamuna ila madhhab Malik, wale ambao wenye kuiachia mikono yao katika sala bila kuifunga wanajinasibisha na madhhabi Imam Malik, Imam Dari al-Hijra. Yadhunnuna anna al-Imam Malik kana yusalli hakadha, wao wanadhania kwamba Imam Malik alikuwa akisali kama hivi. Wadhannuhum khati'un, na dhana yao hii imeenda kombo, sio ya sawa. Limadha? Lianna al-Imam Malik fi kitabihi al-Muwatta, kwa sababu Imam Malik kwenye kitabu chake cha Muwatta cha hadithi wadha unwana, ameweka kichwa cha habari wad'u al-yumna ala al-yusra, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Wa rawa tahtahu haditha Sahl ibn Sa'd, na akasimulia chini yake unwani hiyo hadithi ya Sahl ibn Sa'd, kanu ya'muruna biwad'i al-yumna ala al-yusra, ilikuwa wao yu'maruna, wakiamrishwa biwad'i al-yumna ala al-yusra, mtu kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Na hii ndiyo daabu al-anbiya. Mtume anasema mambo matatu, umirna nahnu ma'shara al-anbiya, tumeamrishwa sisi kongamano la manabii. La mwanzo an nad'a aymanana ala shimailina au ala shamailina, tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto. Kwa hiyo sunna unaposali uifunge mikono yako, na zimekuja hadithi sahihi nyingi za Mtume juu hilo. Mfate mtume wako, usifate madhehebu yako wala wazee wako waliokuzaa. Katika dini mfate mtume wako. Naam.
hazijathibiti kutoka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukikadiria kweli imethibiti, tukikadiria tu kwamba kweli imethibiti kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kunyanyua mikono katika sala na kufunga mikono katika sala, basi imethibiti kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza vitendo hivyo, na kwa sababu alikataza ikawa hiyo ni sunna tu mansukha, ni sunna iliyofutwa hukumu yake, haifai kuifanya kazi kabisa. La yajuzu al-amalu bil mansukhi, haifai kufanyia kazi jambo ambalo hukumu yake imefutwa. Sisi ahlul haqq wal istiqama al-ibadhiyya, maimamu wetu waliowahi masahaba. Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala radhi anhu alisoma kwa masahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Al-Imam Abu Ubaida Muslim bin Abi Karima pia aliishi katika zama za masahaba, na ijmaa, makubaliano ya wanavyuoni wetu wote ni kutonyanyua mikono katika sala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, na katazo la mtume wetu sallallahu alaihi wasallam limethibiti vile vile kwa ndugu zetu hawa, imo katika Sahihi Muslim katika hadithi ya Jabir ibn Samura kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma balu aqwamun yarfa'una aydiyahum fi salati kaannaha adhnabu khailin shumusin askinu fi salatikum.
Hivi bado tu watu wanaendelea wanakaidika, wanaendelea kunyanyua mikono yao katika sala kama kwamba mikono hiyo ni mikia ya farasi wakaidi. Hebu tulizaneni katika sala. Kwa hivyo haya ndio mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na sala ni kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu. Kwa maana hiyo kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu haifai kunyanyua chochote katika mikono. Na inajulikana kwamba huwezi kuifunga kama hujainyanyua. Kwa maana hiyo katazo la kunyanyua mikono katika sala limedhamini vile vile katazo la kuifunga mikono katika sala. Na nyongeza haigombwi, imekuja katika tarehe Abu Zur'a Dimashqi, katika wanavyuoni maimamu wakubwa kabisa wa Ahli Sunna, katika kitabu chake hichi Tarehe Abu Zur'a ukurasa wa 319 katika riwaya yake ya 1785 anasema wahadathani Abdurrahman ibn Ibrahim, nami ni hadithi ya mimi Abdurrahman ibn Ibrahim, an Abdillah ibn Yahya al-Maafiri, kutoka kwa Abdillah ibn Yahya al-Maafiri, an Haywa, kutoka kwa Haywa, an Bakar ibn Amri, kutoka kwa Bakar ibn Amri, annahu lam yara Aba Umama, ya kwamba yeye hajawahipo kumuona Aba Umama, yani ibn Sahal, yani ibn Sahal. Taban huyu ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jina la Aba Umama, hii kunya ya Aba Umama alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake ni As'ad, yani As'ad ibn Sahal. Hakumuonapo huyu Bakar ibn Amrin, sahaba huyu Aba Umama, wadi'an ihda yadayhi ala al-ukhra qat, akifunga mikono katika sala hata mara moja. Hajawahipo kumuona kabisa akifunga mikono katika sala. Wala ahadan min ahli al-Madina, wala yoyote katika wakazi wa mji wa Madina. Jamani, katika zama za masahaba katika mji wa Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yoyote ambaye anafunga mikono katika sala. Sunna gani hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiacha halafu haijulikani katika mji wake ambao kafa katika kipindi kifupi tu Hata kadima Sham, mpaka alipokwenda katika mji wa Sham. Alipokwenda Sham kwa wakazi wa Ahlul Kitabi, Mayahudi na Manasara huko, mji uliofunguliwa na Waislamu, mji ambao ulichukuliwa, mji ambao ulivunja ukhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhalifa wa masahaba chini ya uongozi wa Muawiya bin Abi Sufyan. Imamu al-Bukhari ndo alianzisha sunna hii. Kana an-nasu yu'maruna, katika Bukhari ni hao Banu Umayya ndio wakiamrisha watu, wakilazimisha watu. Hata kadima Sham, mpaka alipokwenda Sham, faraa al-Auza'i wa nasan yad'unahu, huko ndiko ambako alimuona Auza'i na watu wakifunga mikono katika sala. Kwa hivyo hii ni sunna ya Bani Umayya iliyoanzishwa katika miji ya Sham, tena ikaenezwa na ikatungiwa hadithi ili kuingizwa katika jamii ya Kiislamu. Si zaidi hapo. Uhakika sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kutofunga mikono katika sala, ni kutonyanyua mikono katika sala. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.